Naam, tunaendelea na mazungumzo yetu. Mheshimiwa, hebu tukumbushe kidogo, maana kuna wanasiasa wengine wameingia kwenye siasa hivi karibuni, wafahamu historia kidogo ya nyuma. Nakumbuka umemtaja Abraham Sela, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, alikuwa mwenyekiti wa wilaya. Wakati wake ndio ilikuwa kipindi cha mwaka 2015. Hali ya siasa ilikuwa ngumu kidogo, kwa maana ya kwamba vyama vya upinzani vilishamiri sana na hasa katika ukanda huu wa kaskazini ya Arusha, Moshi na Arumeru pia hali ilikuwa tete kidogo. Hebu tupitishe kidogo mheshimiwa, hali ilikuwaje na nyie kama Chama cha Mapinduzi mliwezaje kuvuka katika kile kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa CCM 2015?
Kwa kweli hicho kipindi nakumbuka kilikuwa kigumu, kigumu sana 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 sana, kwa sababu si tukiwa kama kamati ya siasa na CCM kipindi hicho, yani hata ukivaa nguo ya CCM yani upate hata gari takalo kubeba hakuna.
Ndio.
Pia nakumbuka nadhani kuna kiongozi alikuja Ngaramtoni, pale Ngaramtoni tulienda kumpokea, lakini nilipokuwa narudi kufika Mianzini, hilo tukio kwa kweli sitaka nilisahau.
Ndio.
Nilianza kusikia watu wakilia wakilia, maana pale nadhani kuna sehemu wanapiga piga full table sijui nini na nini, nasikia watu wakilia. Sasa mi nikawa nasema naangalia, nafikiri ni ajali, kumbe hakuna ajali, ni mimi nazomewa.
Oh, kwa sababu umevaa sare za CCM.
Lakini pia kwa vile Za CCM, lakini pia kwa vile nilikuwa najiamini, sikuwa mwoga, sikuwa mwoga kwa kweli, na ilikuwa natumia pia na gharama nyingi tu.
Ndio.
Magari yalikuwa yananikataa kunipakia, hawanitaki maana nimevaa CCM. Lakini saa ingine anakuja konda mwingine anasema, "Ah, mama we njoo tuingie, njoo ingia, mimi natafuta hela, sitafuti nini, mi siko kwenye chama."
Kwenye chama.
Imebidi hata kama sehemu ambayo nilikuwa nije na 500 inabidi nimpe 1,000 au 2,000 kwa kumfurahisha tu. Kwa hiyo kipindi hicho kwa kweli tuliteseka sana, tuliteseka wajumbe wa kamati ya siasa sana, maana ndio nakumbuka kipindi hicho ndio kata zilienda nyingi sana upinzani.
Yes.
Na pia ukijaribu kuangalia kipindi hicho ndo marehemu Lowassa ametokea Si, ametoka CCM akaingia Chadema.
CCM.
Kwa hiyo sasa wanasema na sisi tumpate rais kutoka kaskazini, lakini kwa kweli mimi tangu mwanzo sikumuunga mkono, maana ilikuwa yani CCM iko kwenye damu, yani iko kwenye damu, iko kwenye naipenda, naipenda
Iko kwenye damu, ukichanjwa hivi ni CCM inatoka.
CCM kabisa.
Ah, hongera sana. Na mheshimiwa, sasa hivi ni diwani, umetoka kwenye UWT kwa maana ya mwenyekiti wa UWT na sasa ni mheshimiwa diwani ambaye nyie ndo mnapanga vipaumbele mbalimbali vya maendeleo katika halmashauri ya Arusha. Kwanza hebu tuambie ilikuwaje, ulipata ugumu kiasi gani kuingia kwenye nafasi ya udiwani? Mwanzo umesema ukutumia hela, lakini ukuwa na hofu kwamba nisipotumia hela sitapata hii nafasi, kwa sababu ya historia kwamba wajumbe wanasema kipindi kile wajumbe sio watu, kwamba mjumbe bila kumpa kitu kidogo hakuelewi. Wewe ukuwa na hiyo hofu au
Pia baada yani 2026 na 22 kuacha kuwa mwenyekiti wa UWT nimekuja nikaja kujishughulisha na shughuli zangu, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe na biashara zangu zingine.
Naam.
Lakini pia ikawa wamama wananipigia simu, "Mama naye tumekukumbuka, mama naye tumekukumbuka, mama naye njoo gombea, tutakupa kura, mama naye njoo gombea, tutakupa kura." Basi kidogo ilinipa ugumu, maana mwanzo walinikataa wao,
Alafu sasa hivi anakwambia njoo,
njoo,
ukasema hawa wanamaanisha kweli.
Wanamaanisha kweli, na mimi sina hela ya kuwapa. Basi ikabidi tu nikachukua fomu. Bahati nzuri hata fomu yenyewe nililipiwa kabisa, hata fomu yenyewe wamama walinilipia, nililipiwa fomu 50,000, kajaza fomu karudisha. Basi siku ya mkutano wa kina mama tulianza tarafa ya Mukulat, wakamaliza kupiga kura, tarafa ya Naboisho wakamaliza kupiga kura, tarafa ya Moshono wakapiga kura.
Nilisimama pale tu nikawaambia wamama, naombeni kura zenu, nitawatumikia, nitawapenda kama nilivyokuwa nawapenda nikiwa mwenyekiti wa UWT, nitawaunganisha na pia nifuteni machozi. Basi hiyo tu.
Nilikuwepo kwenye ule uchaguzi, kwa kweli niliona speech yako wakati unaomba kura, na hasa neno ulosema jamani, nifuteni machozi. Niliona akina mama wakisema oh, jamani ni kama vile waliguswa, Waliguswa na ile kauli, lakini pia inaonyesha ni kwa jinsi gani ulikaa vizuri na wanawake hawa wakati ukiwa kiongozi wa UWT.
Waliguswa. Kabisa. Kabisa, niliwapenda iwe kwenye mvua, kwenye jua, nikisikia mwenyekiti yoyote wa UWT amelazwa, ana msiba, anauguliwa, lazima nifike kwenye ile kata, lazima niende nikawatembelee, lazima ni yani, lazima lazima lazima. Kwa kweli niliwapenda sana wamama.
Na hata mtangulizi wako no, aliyekufuata baada ya wewe, kwa maana ya mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Meru, Mheshimiwa Mary Lukumai pia alikuwa mjumbe wako nadhani. Alikuwa mjumbe kwenye kamati yako.
Mary ilivyokuwa, Mary kwa kweli ni mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji.
Ndio.
Mary alikuja kwanza, mtoto wake ndiye alikuja hapa, anaitwa Monica, aliletwa na marehemu Miriam na Rosi wa kata ya Kirani.
Kata Kirani.
Ehe, wakuja kuniomba kuwa nimsaidie Monica kuwa agombee kwa ubunge.
Ubunge wakati ule.
Ubunge kwa kweli nilipambana naye na hatimaye Monica akawa namba moja kwa mkoa wa Arusha, lakini kwenda Dodoma hakufanikiwa kwenda kutetea hicho kiti.
Kwa
Basi ikatokea siku moja akaja na mama ofisini akanikuta na katibu wangu marehemu Mary Olotono, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Asema Monica akasema huyu mama ndiye alinisaidia. Basi bahati nzuri ndo nikaita madiwani, baraza lilikuwa karibu lina karibia karibia. Basi nikaita madiwani nikamwambia, jamani, naombeni nafasi ambazo zimeachwa na wenye viti wa UWT ambao wamekuwa madiwani, basi naombeni Mama Mary Lukumai na marehemu Happy Msangi Wa Bwawani.
Wa Bwawani.
Basi naombeni hao mama wawe wajumbe wa baraza, wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo alikuwa mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo akuja kuchukua hiyo nafasi, sikuona pia ni tabu, sikuona ni tabu.
Kwa sababu ni mtu ambaye tayari wewe ulikuwa naye karibu ulimpa uzoefu wa uongozi.
Karibu,
Sawa. Na tukizungumzia sasa baraza la madiwani, mheshimiwa, japo najua si muda mrefu toka mmeingia madarakani, kwa maana sasa hivi ni takriban kama miezi kama 3 hivi. Vipi unaonaje majukumu ya udiwani?
Majukumu ya udiwani, Unajua diwani kama diwani haina sana tofauti sana na majukumu ya mwenyekiti wa UWT.
Ndio.
Ila kwa vile sasa huku ni chama, huku ni serikali. Unajua pale unaenda kutetea wananchi wako, kata zako au tarafa yako unaitetea. Mfano tunahitaji barabara, tunahitaji maji, shule, mfano kama shule ya sekondari Oladai ni ya muda mrefu sana, miaka zaidi tangu 1988, Ni ya muda mrefu.
Muda mrefu.
Sasa ilitakiwa hiyo shule iwe na A level, lakini mpaka sasa hivi haina, lakini pia iko kwenye mchakato. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo utaenda pale kusimamia kule kwenye halmashauri, yaani kwenye halmashauri hivi ili serikali iweze kufanya nini? Kutekeleza. Pia ukijaribu kuangalia wamama kuhusu mikopo na vijana na walemavu, vijana wengi sasa hivi mikopo ya wamama sawa, wamama wanachukua na kweli Tunawahamasisha wanaenda kuchukua hiyo mikopo, na mikopo ipo na wamama wanaifanyia kazi. Lakini vijana wao unajua vijana kama vijana hawajaelimika sana. Wao kijana anataka leo ajaze fomu na leo leo apate huo mkopo. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini pia tunaendelea kuwafanya nini, kuwaelimisha, na wengine wameelimika na wengine wamefaidika kwa kupitia ile mikopo, hata walemavu.
Na labda kwa sababu mheshimiwa uko kwenye serikali kule, tatizo la vijana hasa ni nini? Kwa nini wanakuwa wanasuasua tofauti na wanawake? Ukiachilia mbali hilo la kwamba anataka haraka haraka tu, akipeleka fomu leo apate leo leo. Kingine kinachowakamisha vijana kuchukua mikopo ni nini?
Yaani, unajua kijana wa sasa hivi yeye ni hana uvumilivu. Yaani hana uvumilivu kuwa unajua lazima nifanye hiki nifanye hiki. Wao wanataka kitu cha haraka haraka cha kuwaingizia hapo hapo kwa hapo.
Hapo kwa hapo.
Na haiwezekani, lazima utafute, upambane, utafute, baadaye Mungu anakubariki kazi ya mikono yako.
Naam. Na vijana mnapewa ujumbe hapa na mkongwe wa siasa Mheshimiwa Nai Mollel maarufu kama Mama Nai, anaambia vijana, jamani, kuweni wavumilivu, msiwe na haraka. Yaani mnataka hapo kwa papo, hapana. Kila kitu kina mchakato. Kwa hiyo polepole mafanikio yatapatikana, kama kina mama walivyo wavumilivu, na ndio maana kina mama wengi wanachangamkia hizo fursa za mikopo, lakini vijana nyie mnaonekana mnasuasua sana kwenye jambo hili la mikopo ya halmashauri, na halmashauri pale pesa iko nyingi kwa ajili yenu wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Pengine mheshimiwa, kwa kumalizia malizia mazungumzo yetu, unaonaje hizi siasa katika jimbo la Arumeru Magharibi? Siasa zake unazionaje kwa ujumla?
Siasa ninavyoziona, siasa ni nzuri.
Ndio.
Siwezi kusema ni mbaya, siasa ni nzuri kwa kweli.